Kuanzia sasa, njoo uinuliwe, njoo ufunguliwe. Njoo, njoo. Jumanne tena. Karibu sana, karibu kijana.
Cheke. Hiyo ni vita nyingine inapigana leo, kwa sababu adui anajua akikamata hawa vijana wa kiume amekamata mababa wa kesho. Adui anajua akichinja wa vijana wa kiume amechinja next becoming generation. Watu wa kike hapa mtabaki hamna waume. Maana yake nini? Hatutaongezeka. Nikatoa mfano nikasema kuna mkoa mmoja kuna wakina mama ilibidi waandamane kwa mkuu wa wilaya. Fuatilia hiyo wilaya. Kama una YouTube utaifuatilia utaona. Waliandamana kwa mkuu wa wilaya kana kwamba wanaume hawapo majumbani. Huko mkoa hapa hapa Tanzania. Kila mtoto wa kiume ni mlevi, ana haja kwenda nyumbani. Kila mtoto wa kiume kakumbatia pombe, nyumba zimeachwa. Haleluya. Wanakunywa gongo extra plus, kiasi ambacho gongo imeua kila kitu. Hata ukimfinya hivi asense kama umemfinya. Kwa hata akilala ndani hajui kama amelala. Hapo ndipo adui anapopataka. So ukiona Mungu anatufatafata hivi, anatuprevent, anatutunza hivi, tunakosea alafu Mungu anakausha, ujue kwa sababu anajua adui akitufata. Mimi nilikuwa na mwanafunzi yuko hostel mpaka anajikojolea. Akikupa time huyo akueleze huyo, hakuna dakika hata moja alikuwa hayuko pombe. Kila ukiongea naye yuko mtungi. Nimezima. Alafu dereva. Hakuna siku hajawahi kupiga mtungi. Yaani mpaka ile damu ile, ashukuriwe Yesu sasa hivi ameikomboa hiyo damu. Mpaka ile damu ilifika wakati hata hakinusa tu kidogo hivi tayari. Na bahati nzuri namuona hapa leo. Huyu Mungu huyu tumheshimu. Sasa hivi ukimuona huwezi ukaamini. The good guy. The good brother. Sasa hivi ukimuona mtu, haleluya, atakuja hapa. Atakuja hapa. Shetani akitaka kuchinja, achinji mabinti, anachinja vijana wa kiume. Ndio maana asubuhi tuliombea sana vijana wa kiume. Kijana wa kiume akinasa kwenye uzinzi, yani pesa yake nyi familia hamtoifaidi. Kuna wengine hatukupelekwa shule kwa sababu wazazi wetu walinasa kwenye nyumba ndogo. Kwa kina mama wakakimbiwa. Kijana wa kiume akibadilika ni mbaya. Kijana wa kiume akinasa kwenye pombe, achana naye. Kutoka huko ni shida. Afadhali mtoto wa kike anaweza akalewa alafu akaacha, lakini sio kijana wa kiume. Kijana wa kiume akizama hakumbuki kwao, hakumbuki wazazi, hakumbuki ndugu zake tena. Ndio maana asubuhi nikasema kama una mtoto wa kiume muombee sana. Kama una kaka wa kiume muombee sana. Kama una ndugu wa kiume muombee sana. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Dakika moja. Ombea vijana hawa wa kiume. Ombea vijana wa kiume. Ombea vijana wa kiume. Ombea vijana wa kiume. Ombea. Waombee. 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 Mungu awatunze. Mungu awazingire huko walipo. Mungu awatunze. Mungu awalinde.
Mungu awatetee. Mungu awatetee. Mungu awatetee. Mungu awatetee. Mungu awatetee. Mungu awatetee. Katika jina la Yesu, sema amen. Nilisema asubuhi, ukizaliwa tu mtoto wa kiume, ujue umezaliwa kwenye vita. Be careful. Ukizaliwa mtoto wa kiume, ujue tayari umetangaza vita. Kuwa mwangalifu sana, kwa sababu unategemewa kwenye maamuzi mengi sana. Unategemewa kuleta familia. Unategemewa kwenye maamuzi ya familia, ya kijamii na ya kitaifa. Hakuna kitu kinauma kama mtu wa kiume akae hapo alafu hana maamuzi, aseme tu lolote sawa. Hiyo ni shida kubwa sana. Hakuna shida kubwa kama hiyo, mtoto wa kiume asiwe na maamuzi. Ni shida kubwa sana. Haleluya. Inua tena mikono yako juu. Ombea vijana kwa mara nyingine. Ombea vijana. Ombea vijana. This is the coming generation. Hiyo ndio generation ambayo itaachiwa kanisa. Hiyo ndio generation ambayo itaachiwa imani. Hiyo ndio generation ambayo itaachiwa taifa. Hiyo ndio generation ambayo inatoa madaktari, inatoa walimu, wanatufundishia watoto. Hiyo ndio generation ambayo inatoa wauguzi. Ndio generation iliyopo sasa. Katika jina la Yesu sema amen. Generation iliyopo sasa ni generation ya vijana. Haleluya. Na takwimu zinasema 65% ya Watanzania wote ni vijana. Asilimia zaidi ya 65 leo ni vijana. Ndio maana usishangae ukienda kwa daktari unamkuta kijana mpaka unashangaa. Usishangae ukienda kwa mwalimu unamkuta kijana mpaka unashangaa. Unamkuta kijana mpaka unashangaa. Nilikutana na profesa wangu aliyenifundisha kozi pale Mzumbe mwaka 2014, ndio nilifanya masters 2014. Nikamkuta yule profesa very young. Akanishangaa, akaniambia dogo bado upo? Nikamwambia nipo. Akasema unaonaje hiki kizazi? Nikamwambia kizazi kazi ipo. Kazi ipo. Wanasemaje mtaani? Nikamwambia huko mtaani profesa, kazi ipo. Ndio alikuwa profesa wangu wakati naanza PhD, kabla sijaachia hapo katikati. Ndio alikuwepo profesa wangu wa kurekodi. Asilimia kubwa ya kila eneo utakwenda leo utakutana na vijana. Ukienda hapo hospitali kubwa utashangaa sana. Ukakuta madaktari bingwa utawashangaa sana. Ukienda kwa manesi utawashangaa sana mpaka unaweza ukaguna. Ukienda polisi utashangaa sana ukikutana mapolisi wa leo. Tena wanaotumika kwenye task force, mapolisi wa kike unaweza ukawadharau. Anakuja binti mdogo mdogo kabisa huwezi kujua. Ukienda kwa usalama wa taifa ndio utashangaa. Ukienda kwa wenye maamuzi, wanasheria kule, ukienda Jordan kule utashangaa walimu ambao utawakuta pale. Malecture utawashangaa. Maana yake nini? Generation imebadilika tayari. Generation iliyokuwepo leo kila eneo ni vijana. Sasa kwa nini tunawaombea au vijana? Mungu awape hekima ya kulipeleka taifa hili mbele 30 years to come. Au vijana hao ndio Mungu awape hekima. Hata ukienda kwa wahubiri leo, most of them wafuatilie, wengi utakuta ni vijana. Mitume na manabii wengi nini? Mungu awape hekima, ndio maana ya kuwaombea vijana ili taifa ili endelee kuwa salama. Kama una mahali pa kuandika, andika kichwa cha habari ni hiki hapa. Kipo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kifo cha kiroho. Mwambie mwenzako kifo cha kiroho. Mgeukie usoni. Mwambie kifo cha kiroho.
Mwangalie tena usoni. Mwangalie. Mwambie upo. Mwangalie tena usoni, mwambie upo. Vijana wengi leo wamekufa kiroho, au wanakufa kiroho, au watakufa. Kabla ya kifo cha kimwili kuna kifo cha kiroho. Hiki ni hatari. Ndio maana nilitaka vijana wangu mimi, most of them wawepo hapa. Sababu nikipiga darubini hivi kuna ile kabineti yangu ile kabineti yangu inayonizunguka nilitaka sana iwepo hapa, na nimeagiza ifike hapa leo. Kifo cha kiroho. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Saa 11 kamili tuna shut down program ya leo. Leo we are very strategic. Saa 11 kamili tutakuwa tunafunga program hapa leo. Kitabu cha Ufunuo. Sasa wale ambao wamezoea mazoea na Mungu, they supposed to start changing, si ndio? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Na kwa malaika wa kanisa lililopo Sardi andika. Na kanisa kati ya vile yale makanisa 7 ambayo Yohana alikuwa anaongea nao, kuna kanisa moja ambalo liko Sardi pale, ndio lilikuwa linaandikiwa hii. Na kwa makanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina lililo hai, lakini umekufa. Una jina lililo hai, yani unaitwa John, unaitwa Freddy, unaitwa Faith, unaitwa Victory, unaitwa Emmanuel. Una jina lililo hai, yani jina lako linaitwa Elizabeth, ni hai. Jina lako linaitwa Pentosiana, jina lako linaitwa Pendo, jina lako linaitwa Joseph. Jina lako ni hai, lakini umekufa. Kifo kinachozungumziwa hapa ni kifo cha kiroho. Yaani huyu mtu yuko hai, anatembea. Victor, hebu kimbia hapa. Kimbia. Hebu tembea hivi afu rudi hivi. Yaani huyu mtu yuko hai, anatembea. Kwa mwili unamwona yupo, ana jina lilo hai, linaitwa nani? Victor. Lakini kumbe amefanyaje? Amefanyaje? Amekufa. Biblia inasema una jina lililo hai. Asante, rudi mwanangu. Una jina lililo hai, Freddy, Emmanuel, lakini kumbe ndani amekufa. Na hii ndio shida kwenye kizazi tulicho nacho. Jina lako liko hai, wanadamu wanakuona wanafanya shughuli zote za kibinadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho haupo, umekufa. Unategemea utabarikiwa? Unategemea utapata kazi? Unategemea utapata ndoa?
Unategemea utapata watoto? Unategemea utapata faida kwenye biashara? Unategemea kabisa yani vitu vya kimungu vitapita kwako? That's the problem. Hicho ndicho ambacho jioni ya leo nataka kusema kidogo tuna vijana. Biblia inasema hivi, andika. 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 Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako. Mungu anayajua matendo, kwamba tuna majina ambayo yako hai lakini ndani tumekufa. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Unaposema kifo cha kiroho ni nini? Kifo cha kiroho ni wakati unapohisi ndani ya roho hakuna uhusiano na Mungu. Ni wakati ambapo huku ndani hausikii sigino za kimungu. Ni wakati ambapo huku ndani ile roho ya mwanadamu ndio inaunganishwa, ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Roho ya mwanadamu ni pumzi ya nini? Kwa sababu mwanadamu alipuliziwa pumzi na Mungu akafanyika kuwa hai. Kwa ile pumzi ya Mungu huku ndani haipo. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili ulitoka kwenye mavumbi. Haleluya. Lakini ndani ikawekwa pumzi ya Mungu ambayo kimsingi ndio ikaitwa nini? Roho. Ile roho ndio ina connection na mbingu. Ile roho ndio inavuta mambo ya mbinguni. Ile roho ndio ina uwezo wa kuvuta baraka za mbinguni. Ile roho ndio inaweza kuvuta utajiri kutoka mbinguni. Ile roho ndio inaweza ikacommunicate, sio mwili. Ile roho ndio inaweza ikacommunicate na Mungu, ile roho. Sasa ile roho imekufa. Ile roho ile imesizi ndani. Vijana wengi tuliopo leo makanisani, hapa ndani kuna shida. Mungu atusaidie. Vijana wengi tunaoitwa majina ya Kikristo, hapa ndani kuna shida. Mungu atusaidie. Na utafika wakati unahitaji kuoa, umuoni wa kumuoa. Kwa nini? Roho imekufa. Macho yamekufa ya rohoni. Kwa umuoni mtu sahihi wa kumuoa. Inafika wakati unahitaji kazi na kazi upati, kwa sababu roho itayamazo kazi, roho ile imekufa. Inafika wakati unahitaji kuolewa na upati mtu wa kukuoa. Kwa nini? Ile roho ambayo huwa ina connect imekufa. Ni wakati unapofanya mambo ya Mungu kwa kujilazimisha. Ukitaka kujua roho imekufa. Ni wakati unapofanya mambo ya Mungu kwa kufanyaje? Na kwa sababu unajilazimisha, hata ukifika kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu roho imekufa, cha kwanza utalala. Haupo. Sababu si hata kuja ibadani umejilazimisha. Ni wakati ambapo usikii huku ndani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unalala, unaamka. Unalala, unaamka. Unalala, unaamka. Wiki, mwezi. Hauna personal relationship na Mungu. Pamekufa. Ni wakati ambao ulikuwa unapenda mambo ya Mungu, lakini sasa hivi ukisikia mambo ya Mungu wewe ndio wa kwanza kuzima.
Yaani mpaka wale uliokuwa unawahubiria sasa unakushangaa. Jamani, hii ngoma imekuwaje? Wale uliokuwa unawahimiza twende ibadani ndio wanakuhimiza wewe twende ibadani. Mwanadamu anafika kwenye wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati maombi yako ni ya kuchechemea. Ulikuwa unapiga prayer nusu saa, sasa hivi dakika 3 unazitafuta. Ukianza kuomba unapiga miayo. Dakika 3 za maombi unazitafuta, unaangalia saa. Ni wakati ulikuwa unabeba Biblia kubwa, leo unabeba simu. Ulikuwa unawahi kukaa kiti cha mbele, sasa hivi unakaa kiti cha nyuma. Unajua ndio unaondoka hivyo. Unajua hiyo ndio safari hiyo. Haleluya. Ni wakati ulikuwa unamuimbia Mungu, leo una kiu tena kumwimbia Mungu. Una kiu tena kumwimbia Mungu. Ulikuwa una serve God. Na ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Niliwaambia asubuhi hivi, Mungu ni Mungu wa utaratibu sana. Mungu ni Mungu wa utaratibu sana. Mungu akitaka kukubariki anatafuta sababu ya kukubariki. Sema amen. Mungu habariki mtu from nowhere. Sio utaratibu wa Mungu. Mungu akitaka kufanya kazi na wewe anakutengenezea program. Niliwahi kusema hapa, nikasema hivi, 5 years to come, hao vijana ambao wako hapa, piga nao picha mapema. Piga nao picha mapema. Hizi sura unazoziona hapa kila Jumanne, kila Jumapili, kila siku unaziona hapa. Hizi sura hizi Mungu anazileta hizi sura, anazifichia kwenye makanisa, anazifichia kwenye wokovu. Uwe na uhakika, ukijiona kijana unampenda Mungu leo, uwe na uhakika kwamba Mungu ana jambo na wewe kesho. Uwe na uhakika. Uwe na uhakika. Yaani ukiona Mungu anakuficha kwenye wokovu, stuka mapema, jifiche vizuri huko. Ukiona Mungu anakuficha kwenye huduma ya kuomba, jifiche vizuri huko. Uwe na uhakika kwamba Mungu ana jambo na wewe kesho. Jambo jema sana. Mungu anapotaka kumbariki mtu, anampa huduma, anampa mzigo, anampa neema ya kazi fulani kwenye nyumba yake. Na hapa mnisikilize vizuri, waimbaji na wapigaji vyombo. Wahubiri wengi wakubwa wametokea kwenye huduma zenu hizo. Wahubiri wengi wakubwa. Yaani Mungu anapotaka kuwabariki nyinyi, akubariki Mungu moja kwa moja, anakupa huduma. Yes, unaweza ukaona kama leo unapiga keyboard, lakini destiny yako, mwisho wako sio keyboard. Mwisho wako kuna baraka fulani Mungu anataka zipitie hapo. Lakini Mungu anakutafuta kwenye ramani gani? Anakutafuta kwenye ramani ya utumishi, ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu abariki mtu from nowhere. Mungu hafanyi kazi hiyo. Ukiona Mungu anakupitisha kwenye huduma hizi, ujue Mungu anaficha ujana wako hapo, kwa sababu kesho anataka kukupa watoto watakaomtumikia.
Mungu analinda hilo tumbo kwa sababu kuna aina ya watoto anataka kuwapitisha hapo, kesho watakuwa watumishi wake. And this is a secret most of you I don't know. Hizi ni siri ambazo vijana wengi hawajui. Ndio maana vijana wengi tunachezea wokovu. Vijana wengi hatuthamini wokovu. Nisikilizeni vizuri. Ukiona Mungu anakupa kitu fulani cha kimungu, ujue na uhakika kwenye hiko kitu ndicho unatolindwa. Yaani ulinzi wako wa kimungu uko kwenye hiko kitu. Ukiona Mungu anakupa neema ya kwenda kanisani, basi ujue ulinzi wako wewe Mungu atauweka kanisani. Nasema hivi, mwambie mwenzako kifo cha kiroho. Mwambie tena. Leo tuna vifo vya kiroho. Shetani hataogopa unaingia kanisani, wala hakuogopi. Wala hakuogopi. Kwa sababu anajua umekufa kiroho. Wala hana shida na wewe. Shetani anaogopa mtu ambaye hajafa kiroho. Anajua huyo mtu wakati wote atamgaragaza. Kifo cha kiroho ni wakati ambapo ujisikii tena kufanya mambo ya Mungu mpaka usukumwe. Nimesema hapa, kuna wakati ulikuwa unapenda mambo ya ibada, leo upendi tena ibada. Nimesema hapa, kuna wakati ulikuwa unapenda kutumika, leo upendi tena kutumika. Kuna wakati ulikuwa unaomba mpaka watu wanaokuzunguka wanajua wewe ni muombaji. Lakini leo nimesema hapa, dakika tatu nyingi unatema mchezo. Kuna wakati ulikuwa unaweza kufunga, yaani unafunga unasema leo nafunga, leo nafunga. Ile neema ya kufunga imeenda wapi? Kuna wakati ulikuwa unasema leo nafunga, leo nafunga, namtafuta Mungu. Ile neema ya kufunga imeenda wapi? Na kweli ulikuwa unafunga na unafunga na kumaanisha. Kuna wakati ulikuwa ukiomba unabubujika, leo unaomba kavu kavu. Amen. Menda hiyo. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati ulikuwa unanena kwa lugha, yaani tunasikia kabisa tuni ya Roho Mtakatifu inapita. Leo wewe ndio wa kwanza kupiga miayo, waweza kuwa neno ndani hapa pakavu. Kuna wakati ulikuwa unaweza kutulia ukasikiliza mahubiri ya Yesu Kristu. Leo ruti za chooni haziishi. Yaani na hata chooni kwenyewe uendi. Yaani unainuka hapo, ukifika pale nje unajiuliza hivi nimetoka kufanyaje? Yaani unatoka hapa au unatoka kwenye kanisani kwako kule unasema naenda chooni. Alafu unafika nje tena unaingia chooni, wakati mwingine unaweza kuchati chooni. Unaweza kucheka mwenyewe chooni. Umeacha mahubiri huko yanaendelea. Hiko ndio kinaitwa kifo cha kiroho. Hapo tayari. Hapo tayari. Unadiriki kuacha mahubiri nje ndani, unakwenda eti nje kupunga upepo. Nasikia joto. Maturity waliokuwa kiroho wakikuangalia wanajua tayari huyu ameshachinjwa.
Unadiriki kuacha mahubiri kwenye kanisa uliopo, unaenda nje kupiga stori na shoga. Niambie, umemuona yule jamaa leo? Hivi ni mweusi au mpingo? Yaani unatujadili watumishi wa Mungu kwamba sisi ni weusi au mpingo. Jamani, vitu vingine vituko, ule ndio uvaaji sasa kanisani. Kavaa nini pale? Mwe kabisa. Iko kinaitwa kifo cha kiroho. Baba mweusi yule ndicho kilichokuleta kanisani hicho. Ndicho kilichokuleta kanisani. Ni baba yule naona meno tu pale mbele. Yaani wewe yote haya hujayaona wewe hujasikia. Wewe unaona meno ya mhubiri tu na weusi wake. Haleluya. Iko ndicho kinachoitwa kifo cha kiroho. Na unatoka kabisa unaenda pale nje. Jamani, hivi ule kakosa suti za kuvaa. Kama utumishi ndio ule, viatu mpaka vimeinama hivi. Hapa hapa. Kwa hiyo yote hapa madhabahuni wewe hujayaona. Umeona viatu vya mtumishi ndio vimekaa hivi. Iko ndio kinaitwa kifo cha kiroho. Ni wakati ambao umeacha mambo ya rohoni, unaanza kuishi mwilini. Yaani unamuinua shoga yako hapa, anafikiri unaenda kumwambia mambo ya maana, kuna unaenda kumwambia hivyo, umeliona lile komwe? Jamani, yule dada akaingia, jamani, ana komwe. Mnacheka kule. Komwe. Iko ndicho kinachoitwa kifo cha kiroho. Yaani wewe yote hapo hujayaona, yote haya mazuri imani. Watoto wa kiume wamebarikiwa sana sana, kwa sababu wameng'ang'ana kwa Mungu wao. Saa 11 asubuhi unakutana nao wanaenda msikitini. Saa 7 unawakuta wao wanaenda msikitini. Saa 10 jioni unawakuta wao wameenda msikitini. Saa 2 tarawih unawakuta wao wameenda msikitini. Magharibi unawakuta wao wanaenda wapi? Hata ungekuwa wewe unayemuomba Mungu wako hivyo, ungempa nani? Anayeomba au asiyeomba? Lakini upande wa pili, watoto wa kike kule hawabarikiwi sana, kwa sababu wamefundishwa kwamba sio lazima kuswalia msikitini, unaweza kuswalia hata nyumbani. Kwa hiyo hawaswali. Huku kwa Wakristo 90% wanaojaa makanisani ni wakina mama, na ndio wameshika mji, wameshika mabiashara. Yaangalia sana hiyo watoto wa kiume wa Kikristo huku kwenye imani, walio serious na Mungu ni watoto wa kike, wanaomtafuta Mungu kwa machozi. Yaani tukisema hapa tuanze kuomba, watakoenda chini kumlilia Mungu kwa jambo lao ni watoto wa kike. Watakaopomoka mbele ya Mungu ni watoto wa kike. Ukisema leteni sadaka ili milango ifunguliwe, watakaosimama kwa haraka kumfuatia Mungu sadaka ni watoto wa kike. Ukisema twendeni kwenye mkesha, watakaorespond haraka ni watoto wa kike. Ukisema twendeni tukafanya usafi kwenye nyumba za ibada, utakaowaona wako front ni watoto wa kike. Ukisema hapa tubaki tusafishe nyumba ya Mungu, utakaowaona ni watoto wa kike. Ukisema twendeni tukaitegemeze nyumba ya mchungaji, utakaowaona ni watoto wa kike. Ndiyo maana huku kwenye Ukristo walioshika uchumi duniani wa Kristo ni watoto wa kike. Fanya research. Fanya research. Wanaongoza mataasisi makubwa ni watoto wa kike. Ukienda kwenye mabenki NMB, CRDB, Angalia vitengo vyote muhimu vinasimamiwa na watu wa kike. Christian, born again. Ukienda kwenye ma college, ma university, walioaminika na kupewa vitengo na faculties mbalimbali ni watu wa kike. Ukienda kwenye ngazi za maamuzi nowadays, walioaminika na kupewa ngazi za maamuzi ni watoto wa kike. Ukienda kwenye ngazi za uteuzi, fanya research. Rais, angalia rais anapoteua watoto wa kike wangapi, watoto wa kiume wangapi, utakuta ni watoto wa kike. Maanake God open the windows and pour down the blessing to the lady. Huko kwenye Ukristo. Na watahadharisheni watoto wa kiume. Na watahadharisheni sana. Tahadhari kubwa inakwenda kwenye point, mnaondolewa mpaka kwenye maamuzi ya kifamilia. Hiyo point inakuja kwa sababu mnamkataa Mungu, na Mungu anasema kama walivyonikataa na mimi kataa. Na watahadharisheni watoto wa kiume ambao mko hapa, mnakwenda kutawaliwa na watoto wa kike. Na nyinyi mnasema kulelewa. Ni kutawaliwa. Mnapenda kulelewa, sawa, lakini ndio mnatawaliwa. Mnaenda sokoni siku hizi, mnapepeta unga kwenye ungo siku hizi, mnafua nguo za ndani siku hizi, mnabeba watoto, mnachambua mchele, mnatoa chui zile chui. Sio wote wapi? Chungeni sana ile neema ya maamuzi Mungu anaitoa kwenu na wapo watoto wa kike, sababu amewatest, amewaamini, amewatest na amewaamini. Na nyinyi mnabaki tu na remote mezani, mnaangalia TV, ugali tayari. Baby, vipi? Umerudi baby. Misha. Mnabaki kwenye betting, mnajaza makaratasi mfukoni, mnamtegemea muhindi mkeka uchanike. Hapo ndiko mlipofika. Mwambie mwenzako kifo cha kiroho. Mwambie kifo cha kiroho. Mmebaki kufuatafuata tu watu wa kike nyuma, upo. Hamna maamuzi. Enzi zetu sisi tunakuwa, tulikuwa tukikaa hivi ndio mabinti wanazunguka. Sasa hivi nyinyi ndio mnawafuata mabinti. Maamuzi yameondoka. Sasa hivi nyinyi ndio mnalia kwa watu wa kike. Mnalia yani, mnalilia mapenzi nyinyi. Mnalia kabisa, mnalia. Hii nalia mimi nitajua. Na wanajibu jiue. Jiue. Zamani ulikuwa huwezi kusikia haya. Mtoto kiume ndio anajiua. Leo wako vioni watu wa kiume wanajiua. Nitakula sumu mimi. Unamwambia bibi yako nitakula sumu ya kufanyaje sasa? Kula. Kwa nini? Kifo cha kiroho kimeingia. Mmekuwa na mioyo migumu. Mmekuwa na mioyo, na ndio maana Mungu hawapi uzao. Hamuoi. Na Mungu amenyamaza. Mnaogopa hata kuoa.
Mnaogopa takwimu, mnaogopa majukumu. Mababa mazima hapo mnaogopa majukumu. Mmejificha kwenye kusoma. Leo nitawapiga. Mnaogopa majukumu. Hamui siku hizi. Lika la kuwa limefika, mtaki. Bado tupo kwanza wapi? Kifo cha kiroho. Nini kinachosababisha kifo cha kiroho? Kitabu cha Warumi. No, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Kitabu cha Wagalatia. Kifo cha kiroho. Hiki kimezungumzwa sana. Wagalatia sura ya 5. Watu wa media leo mmeenda. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Mpaka mstari wa 21. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, sikia vizuri hapa. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya yameandikwa pale. Uasherati. Wameanza na uasherati. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao matendo mambo ya jinsi hiyo hawafanyaje? Sasa katikati yetu hapa hakuna uasherati, hakuna ulevi, hakuna wizi, hakuna ulafi, hakuna hasira, hakuna uzushi. Hakuna wivu. Ni jana ujuzi nimekuuliza kwa habari ya Aneti au leo? Jana ukaniambia anaumwa nini? Kaja mwingine akasema mwalimu haumwi jino, katoa mimba.
Sasa huo sio uzushi, huo sio uadui, huo sio uongo. Sasa hiko sio kifo cha kiroho. Tena kaja macho makavu huyo mtu. Sa Mariamu kakuongopea. Hebu simama Aneti. Jamani, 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 mimba yenyewe inakaa wapi pale jamani? Kama mwanangu. Huo unaitwa uzushi. Sasa hiko ndicho kifo cha kiroho. Sikia nikwambie, tunapoongelea dhambi, dhambi ndio inasababisha kifo cha kiroho. Unataka kuniambia hapa ndani hakuna wacheza kamari? Hakuna wanaobeti hapa? Unataka kuniambia hapa ndani hakuna wanaojichua kupiga masturbation hapa? Hakuna wapiga punyeto hapa? Unaweza ukakuta mpaka wasagaji wapo hapa. Mimi nakwambia hajakufuata, hajakufuata, hajakupitia, hajakupitia. Hiyo ni dhambi, na hiyo ndio inasababisha kifo cha kiroho. Hicho ndio chanzo cha kifo cha kiroho. Kwa sababu si unakitenda, unapokitenda kinakupa uzito wa kufanya mambo ya kimungu. Haleluya. Unataka kuniambia hapa hakuna watongozaji? Hapa mkiwaangalia hakuna wanaowasumbua hapa. Watu wa kiume hakuna wanaojipeleka peleka hapa kwenu? Wapo. Wapo. Tutaanza kusutana hapa. Unataka kuniambia hapa hakuna wazurulaji hapa viguna njia? Safari haziishi. Mara ndani, mara nje, mara hosteli, mara ukienda umebadili, ukitoka umebadili, ukitoka umebadili. Sisi tunaona. Sasa Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Nimekuonyesha matendo ya mwili. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi. Umeona kifo cha kiroho? Umeona kifo cha kiroho? Yaani kifo cha kiroho, achana na mambo ya mwilini. Achana na kifo cha mwilini. Mwanazuoni mmoja akasema vijana wengi wanakufa kwenye miaka 23, 24, 25. Wanazikwa kwenye miaka ya 40. Wanazuoni hao. Na tunawaheshimu wanazuoni kwa sababu wameandika, wameacha legacy. Wameandika article ambazo nyingi tunazitumia leo. Wasomi. Sikia. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inatendwa wapi? Wagalatia 5. Kuna aina fulani ya tabia unaipenda, ni chukizo mbele za Mungu. Ile ndio inasababisha mauti.
Na ukisha kufa kiroho, uwe na uhakika kuna vitu vya kiroho hautovipata. Ukishatenda dhambi, ukaipenda ile dhambi, maana yake mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti inapoingia, ngoja nikwambie, inawezekana unasubiria ile mauti ya kufa, lakini kuna mauti ya baraka zako imeshaanza kunyemelea. Kuna mauti ya kazi, zile baraka zile ambazo zimeahidiwa watoto wa Ibrahim, wewe hautazipata. Zile baraka ambazo wameahidiwa watoto wa Mungu, wewe hautazipata. Utasikia ndoa, lakini hautaingia kwenye ndoa. Kwa nini? Mbingu haitokuruhusu sababu umekufa. Na ukifosi kuingia, uwe na uhakika divorce iko mbele pale. Tena boys, nisikilizeni vizuri. Mnachowafanyia watoto wa wenzenu, watoto wenu mbele ya macho yenu. Kile kile alichokifanya Daudi ndio kile kile alichofanyiwa Daudi. That's the reference. It's matter of time. Biblia inasema mshahara wa dhambi ndio hii mauti inayoizungumza, kifo cha kiroho. Sio kwamba watu hawataki kuja kanisani, kifo cha kiroho. Sio kana kwamba hujui kwamba kwenye nyumba yako ya ibada sehemu fulani, kifo cha kiroho. Mauti imetawala 60% kwenye roho. Huwezi ukasikia hapa ndani kwenda kufanya ibada. Huwezi ukasikia. Huwezi kusikia kuomba. Huwezi ukasikia tena kusali. Huwezi ukasikia tena kufunga. Hiyo inaitwa mauti ya kiroho. Soma vizuri. Rudia tena hapo, sikia. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara, matokeo ya uasherati, unaiua roho kabla ya kuua mwili. Matokeo ya uzushi, unaiua roho, kwa sababu roho unajaza uzushi. Kwa roho haiwezi kukaa na maombi. Ndio maana sio ajabu leo tukiona uombi tena, kwa sababu kwenye roho umejaza umbea. Mambo sio ya kwao, ni ya kweli, lakini sio ya kuhusu. Ni kweli kabisa, ni kweli yanayoendelea duniani, lakini hayakuhusu. Wewe umeokota kwenye mitandao unayasambaza, hayakuhusu. Kwa kwenye roho yako umejaza umbea, umejaza hasira kifuani, haujamjaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila wakati wewe ni mtu wa hasira. Overflow ya prayer ndani haipo. Ule utulivu wa maombi ndani hamna. Kwa sababu wewe umeweka hasira mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeweka, kwani hakuna wanaokwenda kwa waganga? Mnalogwa. Mnalogwa. Mnafungwa. Sivione vitu vidogo vidogo hivi. Nenda kupiga kufuli. Mimi nataka niolewe na yule. Anakupiga komeo, anakupiga jini kiroboto.
Haleluya. Nakwambia kurukaruka kwenu huko, majina yenu yatachukuliwa haya, yatakwenda kufungwa kwenye miti ya mikorosho juu na karatasi inapepea hivi. Wewe unajifikiri uko salama. Upepo ukipita nemo unapepea vile vile. Fatuma, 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 Fatuma mpaka upepo utulie. Ukipata pesa unazipeleka mwenyewe. Mwenyewe. Uko wapi? Njoo chukue. Si unaona unachomfanya yule Mwarabu wangu pale. Hiki ndio kinaitwa kifo cha kiroho. Yaani kuna aina fulani ya dhambi umeifungulia mlango. Ile dhambi imetawa. Inawezekana ni kubeti. Inawezekana ni bange. Inawezekana ni uongo. Inawezekana ni umbea. Umefungulia umbea mlango. Inawezekana ni uasherati. Umefungulia sasa mlango. Wewe ndio umekuja mjini sasa, wewe ndio basi. Ukienda hivi imeisha hiyo. Ukirudi hivi imeisha hiyo. Yaani umekuja mjini ndio shida. Hivyo yule wa Mzumbe yupo? Hayupo yule. Hayupo yule. Simoni. Simoni yule. Lazima umwe. Lazima umwe. Yule alikuja anasema nimuombee, mpaka mimi nikasema mimi sikuombei. Mimi sikuombei. Anasema mimi nisipofanywa mara 6 kwa siku sijisikii. Nikasema hiyo mimi siiombei. Nikasema hiyo mimi siiombei. Hiyo siiombei kabisa. Hiyo inashuka kuzimu, hiyo imepitiliza. Hiyo naitwaje mimi? Labda baba yangu wa kiroho.
Njoo uinuliwe, njoo ufunguliwe. Njoo, njoo. Jumanne tena. Karibu sana, karibu kijana, katika ibada ya nguvu na baraka. Maximum Miracle Center ndiyo mahali kukutana na Mungu aliye hai. Kila siku ya Jumanne kuanzia sasa, njoo uinuliwe, njoo ufunguliwe. Njoo. Jumanne tena. Karibu sana, karibu kijana, katika ibada ya nguvu na baraka. Maximum Miracle Center ndiyo mahali kukutana na Mungu aliye hai. Kila siku ya Jumanne kuanzia sasa, njoo uinuliwe, njoo ufunguliwe. Njoo, njoo. Jumanne tena. Karibu sana, karibu kijana, katika ibada ya nguvu na baraka. Maximum Miracle.